Like 900 million. What the heck are you pleading to be owned that kind of money? That is what is going on there. That merry-go-round has been going on for a long time. So if people really want a change, and that's why I keep saying, this coming election is going to be a case where people decide, do we want to improve our lives and draw a line between how we have lived and how we would like to live? If the answer is yes, we have to look for leaders who are willing to shake this system to its bone marrow, bring about real change, draw that line, get those cartels out, and restore Kenya to what it ought to be as we go forward. Otherwise, you see, we replace one cartel with another cartel. You know, people who itakuwa now, sugar permits, sugar importation permits now in Kenya are being given from one of the high offices in the government. That's where decisions are made, who is going to be given a permit to import sugar. And you are a very good girl, Lydia. You bring 10,000 metric tons. And because Omar is my friend, he will get 15,000 tons. That is how we are running that sector. And then you, Lydia, because you don't have capacity to bring, there are big criminals walking around this town with sugar importation permits in their pockets. They have no capacity to import any sugar. So they get it, you get it, Lydia, because you can't import the sugar. You go and look for some Asian business person, you sell that to them. You make millions. The fellow brings the sugar and then goes to somewhere in Western Kenya, and they start repackaging it from there. Who is suffering? Ordinary farmers who are suffering. And you tell me we can't change. We are not going to change. You need that same attitude I had when I went to Jogoo House in 2015 to clean up that sector is the same attitude I would have on this sugar sector. And that's why I'm saying if you want to challenge me, kama unataka kunichallenge kabisa kwa kazi ile ya kubadilisha nchi, give me that assignment.
Swala la ufisadi.
You know, the best way to fight corruption in this country, in my view, to start with, to be honest, is we start with exemplary leadership. Because you see, this has become my mantra. You cannot tell people to stop doing what you do every day. We have enough laws. Hatuna ukosefu wa sheria nchi. We have enough law. In fact, I will not advocate even as a campaign that we go and write new laws on integrity and so on. No, I will not say that. There's no need of talking about writing new laws. We have enough laws. The statutory ecosystem is sufficient to manage the public sector. We have enough institutions. Tusianze kupoteza wakati kuambiana hapa some PR language, though you need to reform. There is no reforming of sectors. What is needed in this country is strong, credible and trustworthy leadership. Where we have a gap right now is in leadership. Because you see, ni viongozi wenyewe wakubwa ndio wezi, ndio wanapora nchi. So give people an assignment who will not be doing that. Because even if these people promise you from now until Jesus Christ comes, wao hawataingia kwa ufisadi. Wao wenyewe ni wafisadi. Watakusaidia namna gani? Ndio wanapora. Na wanapora nchi. So sasa ni sisi Wakenya tukubaliane hivi. Tutapewa pesa, hii pesa imeporwa, ndio tunakuja kuhongwa. Hii pesa imeporwa kila mahali, ndio tunalipwa huku, wengine wanalipwa kucha 2,000, 3,000 kusikiza. Hiyo ndio maneno iko huko. Sasa ni Wakenya kuamua, tumefika sasa wakati wa kusimama imara, tuchague viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Lakini kama ni kukula hiyo pesa na kuendelea kusema eti huyu ni mzuri, huyu ni namna gani, tunachagua hawa watu, tutaendelea kusumbuka. There is no, umefika wakati sasa mimi naona wacha tu tuambiane tu ukweli vile uko. So the best strategy ya kupigana na ufisadi, first of all, is exemplary leadership. Wale wa kuongoza waongoze kwa ukweli, waongoze in a manner that is trustworthy. That is why mimi naweza kukuambia hivi, Omari, na nachukua hii clip leo uweke kwa record, uje kuniuliza nikiingia kwa hiyo ofisi, I will not do business with government. Mimi nikiwa rais siwezi kufanya biashara na serikali, na sitaki kufanya biashara na serikali, na sitaruhusu watoto wangu kufanya biashara na serikali, because you lose the moral authority to manage people. Mimi siwezi, you must do one job. You are either regulator, policy maker or businessman. Sasa mkikaa na private sector kwa mkutano, you are their competitor. Unataka tenda na wewe ndio mtu uko kwa serikali. How do you manage the place? And then it just doesn't work. Wacha tu tufanye tu maneno vile iko. Na kuamini na kuahidi.
Lydia, you can take this uweke kwa rekodi yako. Mimi sitafanya biashara na serikali. I will not do business with government and I will not be involved in conflict of interest because it will take away the moral authority I need and the firmness I need to rein in cartels. Kwa hivyo mimi sitaki hii ofisi niende kufanya biashara, niende kutafuta tenda, nitumane watu eti ende mupee huyu biashara. Mimi sitafanya ujinga kama huo. Na siwezi kutoa eti permits za sugar na kama mimi, hiyo sio kazi yangu.
Daktari Matiang'i, hivi majuzi United Opposition kupitia kwa Rigathi Gachagua mlipeana ultimatum ya siku 7 kwa serikali kupunguza bei ya mafuta, la sivyo kutakuwa na maandamano. Na we mwenyewe katika maneno yako ukasema kwamba maandamano is to keep the government in check. Serikali ikapunguza mafuta na shilingi 10. Je, mliridhishwa na shilingi 10 ambayo serikali ilipunguza mafuta ama bado tunangoja maandamano?
Well, hatujaridhishwa of course na kupunguzwa kwa bei ya mafuta na shilingi 10, lakini bado tuna mjadala.